Hali gani mtazamaji wa Manara TV, ni siku nyingine tena nzuri na leo niko na mkurugenzi wa Manara TV Haji Sunday Manara. Nataka niongee mambo kadhaa, lakini kubwa ni kuhusiana na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kwamba Simba wao wamefuzu hatua ya nusu fainali na tarehe 20 kesho kutwa wanacheza na Stellenbosch. Labda kwako Haji Sunday Manara, kwanza habari za wakati huu?
Alhamdulillah, niko bien.
Kwema? E bwana, Simba wamefuzu hatua ya nusu fainali na tarehe 20 wanacheza na Stellenbosch. Labda kwa unavyoona sasa, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa Simba?
Hiyo timu ya nchi gani?
South Africa.
Ah, okay. Kama nimemwangalia mechi zao za karibuni, wana spirit, wachezaji wao wanacheza kwa spirit kubwa, hata kama wanafanya makosa lakini wana spirit, na spirit kuna wakati inaondoa hata mistakes ikiwa na ari na nimeona nadhani wanataka kufikia malengo kama pengine waliofikia Yanga msimu wa 2023-24. Kwa hiyo sijui itakuwaje uzuri. Bahati mbaya mimi sijai kuangalia hiyo timu, sijui hata yani, ndio kwanza jina nimelisikia hii sasa hivi, sijui chochote kuhusu
Wamewatoa Zamalek.
basi lazima itakuwa timu nzuri. Zamalek ni moja ya timu kubwa Afrika. Kwa vote vile hawatakuwa na mechi nyepesi. Kama timu imeweza kuwatoa Zamalek, basi lazima itakuwa ni timu nzuri, na of course mechi kama hizi level semi final haziwezi kuwa mechi nyepesi, na obvious itakuwa mechi ngumu. Sitaki wafikie rekodi ya Yanga ya kucheza fainali.
Hutaki.
Sitaki na hebu nikuulize swali.
Kwa nini hutaki wakati ni swala la kitaifa?
Sawa, taifa hivi tokee ndio fluki fluki pa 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 wamechukua ile kombe la shirikisho, sie tutaishije?
Na target yao kubwa ni hiyo.
Ndio tutaishi vipi?
Tutaishi.
Utaishi vipi? Basi itakuwa kizaazaa.
Tutaishi.
Itakuwa wao ukisema jambo tu sasa tuwezi kwa tuna kama Mtanzania of course ni fahari katika nchi, lakini kama mshabiki wa mpira na bahati mbaya tumezoeshwa hivyo, unawekea hivi tu.
Roho mbaya.
Ndio nchi yetu, unajua unaweza mtu anafanikiwa utaki, basi tu ndio Tanzania. Lakini all in all mechi itakuwa nyepesi. Yaani nilikuwa na safari ya kwenda South Africa hiyo wiki ya mechi yao ya marudiano,
Wanachezea Zanzibar.
mechi ya marudiano nasema, mechi yao ya away.
Ah, okay.
Lakini baada ya wewe kuniambia sasa inabidi nipange mbele. Unajua sio vizuri ukionekana huko South Africa wenzio wapinzani wako wanacheza kule, kibinadamu tu haileti. Kwa hiyo lazima uepuke, sije katokea la kutokea nikawa mimi tena ndio mbuzi wa kafara. Kwa hiyo nitaisogeza mbele safari yangu mpaka wakamaliza mechi zao, lakini tubaki tu, kuna wakati kama Watanzania tuombeane dua, na kuna wakati tubaki kama washabiki wa mpira tuwekeane korosho. Kwa hiyo vyote vinafaa kwa kipindi hiki.
Okay, lakini pia kumekuwa na baadhi ya comment nyingi nikifuatilia katika ukurasa wako wa Instagram, unapokuwa unawacharura Simba, comment nyingi zinasema kwamba unasema lakini moyoni una kama vile yani unakuwa una furaha, yani kwamba bado una mapenzi na klabu ya Simba.
Sasa sawa, mimi nakubali. Mimi sio mfanyakazi wa Yanga sasa hivi, siajiriwi, silipwi chochote, si ndio?
Yes.
Yanga ina wasemaji wake na viongozi wake. Kama ningekuwa kwa nini sasa sio na wakomentia vizuri? Yaani nahitaji nini? Yanga walilipi hata senti nyekundu sipati kutoka Yanga, hata shilingi. Sasa kwa nini nibaki kuwa mshabiki wa Yanga kama ningekuwa naipenda Simba? Yaani hili nifanye nini? Yaani nahitaji nini? Yanga hawanilipi, unajua mimi nilipata kazi Simba, lazima na mimi binadamu niwashukuru kwa fursa hilo walionipa. Pengine pale ndo starting point yangu ya kuwa Haji Manara Bugatti. Tuna hizi hizi Yanga mleta hapa sio nini. Kwa hiyo nishazoea. Siwezi kuwatoa shukrani, lakini mimi si kwa mshabiki kutoka moyoni. Sasa hivi ndo sina kazi. Basi ndo ningeenda basi ningesema jamani, sasa hivi nishamaliza kazi Yanga nishaacha, nirudi kwenye timu yangu kama ningekuwa kweli. Sasa kwa nini nibaki huku? Yanga hawanilipi, hawanipi senti tano, nafanya mwenyewe kwa mapenzi.
Hata hivi ninavyowatetea mitandaoni, waulizeni viongozi wangu. Mimi sijawahi kulipwa, yani Yanga nilipofanya kazi. Kwa maana nilipokuwa nafanya kazi mimi ni mwajiriwa wa kampuni ya GSM. Sasa hivi nalipwa na GSM, lakini silipwi na Yanga chote.
Na sio Yanga,
Kila ninachokiandika silipwi a single cent. Waulizeni rais, muulizeni mhasibu, muulizeni siko katika payroll yao. Sasa vipi ningebaki na kama ningekuwa mshabiki singerudi? Naogopa nini? Yaani ngoja, naogopa nini sasa? Singekuwa na charura tu. Maana mimi nakwambia kwa sababu uko GSM balozi, Ommy Dimpoz.
ni Simba.
Mbona yani namuhusu nini? Ghalibu sio mtu wa tabia hizo. Angeniacha tunafanya shughuli zangu na mimi sidhani wao waangalie tu. Mimi nilifanya kazi kwao kwa heshima, na kuna wakati wananijia shukrani kwamba walinitengenezea jina, walinipa nafasi. Bahati mbaya tukakosana na baadhi ya viongozi kwa sababu zao binafsi, za unajua uoga wa umaarufu, that's it. Lakini sina, yani mimi sio kwamba nina ugomvi na watu wa Simba au nina ugomvi na Simba, na niligombana na watu, lakini siwezi eti kusema eti mimi nilikuwa shabiki wa timu yao. Nadhani wangeuliza hata members wa familia yangu, yani members waulize bwana, eti huyu wakati umeishi naye ilikuwaje, au huyu ilikuwaje, ni timu gani? Utawaambia, kwa sababu hilo hawezi kusema uongo. Mimi hata kuangalia mechi ya Makolo siangalia. Itokee wacheze na Azam zile big match. Hizi mechi sio mapapatoana, sio na stendi, sio sani uso mimi. Naweza nikawa nimekaa nje balcony na vipi wameshinda, wamefungwa basi, na kishafungwa au wamefungwa na post. Wakishashinda kama sioni. Sasa nitakuwa hivi mimi ni mshabiki wa Simba hata mechi yao siangalii.
Kwa maana hiyo ulivyokuwa Simba ulikuwa una mapenzi ya kidhati na Simba, na ulipokuja
Of course kwa sababu nilikuwa na yeye, yes, nilifanya kazi.
okay,
Huwezi kufanya kazi kama una mapenzi, lazima uwe na passion, lazima. Kwa sababu unabidi ujitune hivyo. Usiwe mjinga hata wewe kupata kazi. Sasa hivi una mapenzi na Manara TV. Lakini ikitokea siku umepata bahati, umepata kazi Voice of America, achana tena na Manara TV. Achana na sehemu nyingine, baki kwa heshima. Na kama ingekuwa watani, baki kuwatania kama sisi kwenye mpira. Lakini passion inaenda sambamba na love. Nilipokuja Yanga, yani ile siku tunaingia tu.
mapenzi yakajaa.
Yani alafu si unajua nyumbani, kaona hii opportunity kufanya kazi Yanga mzee. Afu Yanga ilikuwa pata mpatae. Kwa hiyo kurejesha imani ya watu kwanza viwanjani na nini, nikasema hapa sana natakiwa nionyeshe karma alizonipa Mungu. Kwa hiyo tukaanza hiyo spirit na imekwenda alhamdulillah, sasa hivi kwa vizuri na
Kati tumeona kumekuwa na mfarakano kidogo kati yako pamoja na alikuwa mke wako. Maneno yamekuwa mengi na pengine watu wanatamani kusikia upande wako wewe, labda una lipi la kuzungumza juu ya hili?
hapana, sidhani kama ni muda sahihi. Nimeamua kukaa kimya.
Umeamua?
Kukaa kimya, upepo acha upite, acha waseme wao, watukane, na wakati muda muafaka ukifika basi tutasema itakapobidi. Wala kuna wakati naweza sijibu chochote. Kukaa kimya ni jibu sahihi. Sio kila jambo linalotokea unapayuka na wewe, hapana, mtaonekana wote ndio simu. Kwa hiyo kaa kimya, acha upepo upite. Jakaya, mzee Jakaya, kuna clip yake moja anasema sio kwamba sisikii matusi wakati alipokuwa rais, nasikia, sio kwamba sioni, naona, na sio kwamba sina la kujibu, nayo mengi, lakini nimeamua kuyapuuza.
Yes. Naona.
Basi na mimi napita humu humu kwenye biti ya Shomvi mwenzangu, nasikia nayaona, lakini wewe uone nimewapa heshima brand ninazofanya nazo kazi, uone nimeipa heshima familia yangu, rafiki zangu, uone nimejipa heshima myself.
Kwa maana
Kukaa kimya nimejipa heshima, nimetulia wakati nchi ni kimya kama hakuna lolotokea, naendelea kufanya shughuli zangu zinazoniingizia kipato, familia yangu imefurahi kwa ukimya wangu, rafiki zangu kutwa kunitumia message, Baki hapo hapo, usijibu kila mmoja. Hata nyie Manara TV wengi mmenishauri, bosi usijibu, bosi usijibu. Sio kwa sababu na mnajua nikiamua kujibu itakuwaje. Lakini Mama Samia anatukanwa mpaka na vinini pori, lakini ajibu, kuna wakati ajibu. Sasa yule rais na anatukana, utakuwa mimi shehe, mimi pango pakavu. Rais wa nchi anatukanwa na watu ambao akiamua tu kusema weka ndani hamzui mtu, lakini kuna wakati anastahimili. Sasa lazima na sisi tujifunze kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kampa daraja anayetukanwa asipojibu, amempa daraja ya kwake peke yake inayoendana na hadhi ya binadamu. Na mimi nadhani hamtanisikia kujibu. Najua nyinyi content Manara TV ndio mlideserve kuipata na nini na nini. Heshima ya ndoa haipaswi kwenda kuwa content kwa watu wengine.
Okay.
Yaani ni kukosa maadili, ni kutofundwa, kutopata malezi ya wazazi, kutopata malezi ya watu wanaokusimamia. Kwenda kuzungumza aliyekuwa ex wangu kwenye mitandao kwa watu ni kujivunjia heshima mimi mwenyewe ninaenda kuzungumza, sio yeye. Kwa hiyo sitajibu. Akimaliza matusi yote na wakimaliza wenzie wote wanaotukana, ndipo labda iko siku isiyokuwa na jina tena, surprise kabisa, surprise.
Ina maana kwamba sasa hivi hujibu, lakini kuna siku isiyokuwa na jina.
Mungu akitaka, sababu mambo lazima usukumwe na Mungu. Yaani huwezi kwenda tu mwenyewe. Yaani unaona hapa sasa natakiwa niseme, lakini kwa sasa kwani mimi napungukiwa nini? Wewe ukinitukana mkinisema mimi nimepoteza ubalozi, si ndio? Sana sana juzi nimeongezewa contract na sipunguki chochote. Mimi sijawahi kuona matusi ya mtandaoni yanamuondolea mtu hadhi. Sana sana anatunga uongo basi basi, lakini siwezi kujibu. Yaani sijibu chochote, acha waseme. Kwani watasema mpaka lini? Hebu napiga hesabu mpaka lini? Mpaka Pasaka itaisha, Mei Mosi itaisha, Idi ya mfungo tatu itakwenda, bado utakuwa unasema tunanyamaza. Basi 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 basi.
Yataisha.
Yameisha mangapi makubwa? Yameisha yaliyo makubwa. Nikijibu mimi ndo napeleka mjini.
Okay.
Yaani hata hii kukujibu hapa kuna kitu umepata hapa Manara TV.
Na je, labda una mpango tena wa kuoa?
Sasa mimi Muislamu, nikuzini siwezi. Muislamu siwezi, lakini lazima nijifunze kutoka na makosa. Kwa hiyo itakapobidi lazima nijue wapi nilipotoka, wapi ninapotakiwa kwenda. Lazima niangalie familia kwanza, lazima niweke kipaumbele aina ya mwanamke atakayekuwepo. Wanawake kama mawigi hivi, tubadilishe style, yani twende kidini kidogo, mke mwenye staha. Mungu akijalia. Sina mchumba sasa hivi, sijawahi kuwa naye. Kwa hiyo nitakapoona muda muafaka nitaoa. Mimi mambo ya zini
Labda maombi DM yako sasa hivi ya wanawake ambao labda pengine walikuwa wanatamani kuwastiri.
waambie waache hizo kazi bwana. Mimi sasa hivi sio shughuli. Hivi mimi nina akili gani ya kiasi gani kudili na mwanamke kipindi hiki? Yaani nahitaji nini? Nakaa tu. Kwani nani ushasikia duniani kafa kwa sababu hajafanya ngono? Wewe ushaona kaburi la mtu kafa kwa sababu hajafanya ngono mwezi mzima, huyu kafa huyu. Pepeni marehemu. Hapana shaka. Unaweza ukakaa kabisa. Ukakaa tu ukakaa ukasema muda ukifika nitaoa. Lakini kwa hivi sasa acheni kwamba hii sio content.
Okay.
Manara TV mngedeserve kupata content ya bosi wenu, lakini sio muda mwafaka. Na acheni nature itakuja ku take course. Acheni, kuna wakati kitu chenyewe kitajipambanua. Pita au rudia maneno ya mzee Jakaya. Sio kwamba sioni, alitumia toni ile ile, sio kwamba sisikii, najua na nayaona, lakini nimeamua kunyamaza, mbaki baki. Period, kama kawaida.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni mkurugenzi wa Manara TV Haji Sunday Manara. Kaongea mengi na mimi sina la nyongeza. Mimi ni Mwajuma Twahiru, endelea kutufuatilia kwa uzuri. Hii ni Manara TV.